Turejee tena hapa jijini Dar es Salaam. Kufuatia agizo la kusitishwa ujenzi wa shule ya msingi ya ghorofa tatu iliyokuwa inaanza kujengwa katika uwanja wa Panga eneo la Wazo wilaya Kinondoni jijini Dar es Salaam, lililotolewa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, wananchi katika eneo hilo wamegawanyika, huku wengine wakiunga mkono agizo hilo na wengine wakipinga. Hebu tazama hii.
Huu ni uwanja wa mpira, tunahitaji mpira, hatuhitaji tena shule. Shule ya nini bwana? Mambo mengi tunatusaidia uwanja. Lende zenyewe zinachezewa hapa. Vikao vyote vinakaliwa hapa.
Majira asubuhi, wananchi hao walikusanyika katika eneo hilo baada ya kupata taarifa ya ujio wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika eneo hilo, ambapo wananchi hao baadhi yao wakasisitiza utekelezaji wa amri ya Waziri Ndumbaro ya kusitisha ujenzi wa shule katika eneo hilo.
Kifupi, watawala wanapaswa kuheshimu utawala wa raia. Huu uwanja ni uwanja wa kwetu ambao tumeutumia kwa miaka mingi sana, lakini kumekuwa na uporaji, upokwaji wa haki za watu. Tumekuwa sana tukipambania hizi haki, sisi raia tunaonekana tunafanya fujo.
Na waziri wa michezo mwenye zamana yake kwamba wamepewa siku 3 mkandarasi au amefukia, na uwanja amesema utajengwa kwa kapeti na taa zitafungwa hapa. Ndio maamuzi ya jana. Na sisi tunachoangalia ni kusikiliza yale maamuzi na mkandarasi akiwa anaendelea kufanyaje, kuhamisha vitu vyake. Na sisi tulimwahidi kwamba utahakikisha vitu vyako haviwezi kupotea. Jana hapa tunatoa ahadi hiyo.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamepinga kusimamishwa ujenzi huku wakitaka uamuzi huo ubatilishwe.
Shule ni muhimu kama mzazi, shule ni muhimu. Hao wanaosema michezo, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa wapingane navyo, hususa kama baa au madisko, lakini vitu kama hivyo vya jamii kama shule pia ni ya jamii, ni kitu cha muhimu. Watoto wangekuwa ni waelewa, wazazi wasingekataa kwamba wataki shule. Kwa sababu gani? Sababu zipo. Kama hutaki shule, unataka watoto wawe nani sasa?
Kuna baadhi ya watu wachache sana wanajaribu kuzuia maendeleo ya shule yasijengwe katika ile eneo. Nao vivyo tumejaribu kukaa nao, tumefanya vikao katika maeneo haya, lakini bado wanasisitiza kwamba ili eneo libaki kuwa la michezo. Sasa tukashindwa kuelewa, tukafuata kwa undani zaidi, tukaona ni usiasa umeingia hapa ndani, tena mkubwa kabisa, na usiasa wenyewe upo ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Chadema, kwa sababu viongozi ambao tuliwachagua mabalozi katika maeneo haya wameshiriki nao kwa njia nyingine ya kuhamasisha kwamba ili eneo sasa lisijengwe shule.
Mwishoni mwa wiki, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro alifika katika eneo hilo na kupokelewa na wananchi wenye mabango wakipinga ujenzi wa shule katika eneo hilo la Kiwanja.
Ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha Mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya ni mgogoro wa ujenzi katika eneo la Wazo katika manispaa ya Kinondoni. Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.